Na sasa anaenda kulinda mkanda huu mnaoona mbele yenu kwa mara ya pili na kuitetea taji libaki hapa. Ndio maana jina anaitwa The Night of the Title Defense, usiku wa utetezi wa mkanda. Basi bila kuchelewa sana, najua mjaja hapa kunisikia mimi, mmekuja hapa kumuona Tanzania number one Hassan Mwakinyo na kusikia kutoka kwake kidogo hisia zake, anachotaka kutuambia. Alafu baada ya hapo tutaruhusu maswali kadhaa, alafu tutaendelea na promotion yetu. Tuko available wakati wote kuwapa maelezo. Mnahitaji cutaways za mazoezi, mnahitaji material. Bahati nzuri mimi naelewa tasnia ya media, kwa hiyo najua tunachohitaji. Kwa hiyo mahitaji yenu yote ya media mtaniona, lakini kwa sasa naomba tumkaribishe Tanzania's number one boxer, pound for pound, Afrika Mashariki, champion of WBO, the legendary Hassan Mwakinyo. Karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Na furaha kubwa sana ya uwepo wenu leo hapa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa wameweza kulibeba jambo langu kwa nguvu kabisa na hisia, na tumekutana hapa kutokana na heshima ambayo mnanipa. Asanteni sana. Nashukuru sana media partner wetu Zamaradi TV. Na mshukuru sana kakaangu Kijo kuja kushiriki nasi hapa pamoja na uongozi mzima wa Pulse. Kabla ya kufika mbali sana, nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa our main sponsor ambao ni Camel Oil, tuko nao hapa. Ndio wazazi wa hii event kwa namna kubwa, kwa hivyo lazima tuwape maua yao. Lakini pia tuwashukuru Zamaradi TV kwa kuwa ni watu ambao tuko nao katika hii event, na tuwashukuru Pulse Gym, Mvatoni, Brand King, Og Pro Company, Hasa Logistic na Amoma Boxing Academy and Boxing Promotion. Nao furaha sana ya siku ya leo kuwepo hapa na kusema nanyi. Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinius kupigana na vita na watu wa Mogadishu. Matokeo yanabadilika pale ambapo hutarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao katika siku hiyo tarehe 16 na hamu ya kuonyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing wa Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, naweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio utakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nawashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo nitakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu Mimi kama professional boxer na naamini kitu ambacho ukiwezi maana yake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la saba alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6. Hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana. Vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali nimepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa na miguu, tutapigana na nitampiga.
Na mabondia wengine ambao pamoja na Kiduku,
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana. Unataka feedback yake juu ya
mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ile kwenye Instagram ya Hassan ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anafurahia Yanga?
ile kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake mnayo? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapiga. Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro walikuwa wanapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda milima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndio kile kilichokiona. Swali jingine.
haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anagombania title.
Haijaniuma.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, na wengine walipata milioni 3.
Haya.
Hiyo ndio unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa na knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho anakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi unachokisema. Swali jingine.
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo anatoa kwenye goli kwenye mpira wa miguu?
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza wakadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Kuwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Ongezea nyama swali la Lugano hapa, amezungumza kwa
Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine
Sio kama unaelewa philosophy anayosema champion hapo. Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Champion.
lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
ndio unasemaje? Hii si meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Champion.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Champion. Umezungumza mwanzo hapa umezungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu makini kama Kemal umetaja hapo, Zamaradi wamekuwa pamoja na wewe. Kwa mazingira ya kupitia kwenye hiyo hali, boxing Tanzania umeionaje?
Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumekuta boxing iko kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo, sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho.
Na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa Hassan Mwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania ugali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Na hapo kwenye hilo no comment. Lakini mimi naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponiibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Champions, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa Ya saba, raundi ya saba. La Masaki ulimaliza raundi ya tatu. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Mtanzania anacheza na bondia kutoka nje huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde, lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na kunakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu hawaenjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa mechi ikawa imeisha. Kwa hivyo atakapokuja yule bondia siku hiyo, ningependa waandishi wote muwe airport mpokee, alafu msomee dua, mumwase akaze, kwa sababu hata na mimi sitaki waache, lakini wanashindwa kuvumilia kulingana na wanavyovipitia wakati na nimekasirika, unaelewa? Kwa hiyo sitegemei mtu aache, lakini maumivu wanayopitia ndio wanafanya wasiendelee kwa stamina. Kwa hiyo na mimi natamani pia kama waandishi muwekeze nguvu kubwa, mumwase bwana kaza at least round ya 10, kwa sababu na yeye kaja kutafuta maisha, sifikiri kama amekuja ili awe daraja mimi nisimame.